Ulize kwamba wewe sasa hivi hapa ulipo ni nini unachokifanya kwa ajili ya kulitegemeza kanisa, kuitegemeza kazi ya Mungu, kwa maana Mungu amewekeza kwako ili utegemeze kazi yake. Na leo nataka niangalie maisha ya mtu anaitwa Yusufu. Yusufu ndio litakuwa somo langu katika siku ya leo, lakini lenye kichwa kinachosema siri kubwa ya mafanikio. Lakini kabla ya siri kubwa ya mafanikio, elewa kwanza kusudi la maisha yako ni nini. Hebu semeni, kusudi la maisha yangu ni nini? Sababu shetani anachofanya sasa hivi anatumegea kipande kidogo cha anasa za dunia ili tupoteze kusudi. Na unajua umeumbwa kwa kusudi. Dr. Werema anaweza akawa kusudi lake ni tofauti na la kuumbwa kwangu, lakini mimi kama mchungaji na dokta kama dokta tunashirikiana kutimiza kusudi la Mungu kwa pamoja, kwa sababu anakutana na wagonjwa anawatibu kimwili. Mimi nikikutana na wagonjwa wa kiroho ninawatibu kiroho. Kwa juhudi hizo mbili, wale watu wanatengenezwa moja kwa moja ili kulibeba lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo ninaomba ukienda nyumbani leo, wala usimuulize mtu yoyote, we mwenyewe unapolala usiku, kabla usingizi haujakukamata, mwambie Mungu, naomba nijue kusudi langu ni nini. Na siku niliwaambia hapa, kama hukutuma maombi ya kuzaliwa, kwa sababu huyu jamaa hapa ili awe mwalimu alituma maombi akiwa na ufahamu wake, anaomba kazi ya ualimu. Lakini nataka nikuulize, ulituma maombi ya kuzaliwa? Kama hukutuma maombi ya kuzaliwa na umejikuta umezaliwa, yule aliyekuleta ana kusudi na wewe. Tafuta kusudi lake ili uweze kuishi katika ulimwengu huu na kuyapata mema ya ulimwengu huu, zaidi sana uzima wa nini? Yaani tunatoka nje ya kusudi, tunakuja kwenye ile wanayosema Great Commission. Tuko kwa kusudi lipi katika ulimwengu huu? Na ukiangalia Yesu anawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, kisha muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo ndio kusudi kubwa la Mungu aliyekuumba. Yeremia 29:11 anasemaje? Anasema, maana ninajua mawazo ninayowawazia ninyi. Yaani Mungu anatuwazia sisi mawazo ya amani, anatuwazia mawazo mema. Hayo ndio mawazo Mungu anayotuwazia, na kupitia mawazo hayo ya Mungu ndio maana ametupa jukumu la kuitegemeza kazi yake. Na sasa kwenda kinyume na hilo jukumu alilotupa, tunakwenda kinyume na mawazo ya Mungu anayotuwazia sisi, na matokeo yake, kwa kuwa mawazo Mungu anayotuwazia ni mema, tukaenda kinyume na hayo mawazo, tayari tunaelekea kuupoteza uzima wa milele. Ulikuwa umemaliza. Mungu anasema kubwa kabisa, sio kutupa tumaini katika siku zetu za mwanzo, sio kutupa tumaini katika nyakati tunazokwenda nazo sasa, bali ni kutupatia tumaini katika siku zetu za nini? Ndio maana anasema wekeni mahali ambapo nondo wala kutu hawaharibu. Maana yake baada ya kumaliza safari yako katika ulimwengu huu wote, maisha yako yote utakayokuwa unayaendea, utakuwa na akiba katika ulimwengu ule ujao, ambao sasa kupitia kuifanya kazi ya Mungu, kuitegemeza kwa nguvu zako, kwa fedha zako, kwa mali zako, inaenda kuwa ni akaunti ambapo shetani hawezi kugusa. Na kwa sababu hiyo mawazo ya Mungu katika siku za mwisho anayotuwazia sisi ni kutuokoa. Na kwa kuwa ulikubali kwenda sawa na mawazo ya Mungu, kwa sababu alikuwa akikuelekeza kilicho katika mawazo yake utoe kwa ajili ya kutegemeza kazi yake, watu wake waweze kuokolewa. Basi wewe unajiweka kabisa katika sehemu ya kuokolewa. Hayo ndio yalikuwa mawazo ya Mungu. Tumaini katika siku za mwisho. Tumaini wakati ukiwa kitandani, huna tena msaada, unasubiri tu daktari atoe majibu ya mwisho kwamba huyu sio mwenzetu tena, ameshatuacha. Lakini unaingia kaburini ukiwa tayari uliingia ukiwa na tumaini, kuna kitu ulishafanya, na hivyo tumaini lako katika siku za mwisho linasimama. Shida ni kwamba tunatembea katika dunia inatumeza kama watu wa Korinto, hatuna chochote tunachofanya. Tukifika katika siku za mwisho hatuna tumaini, kwa sababu tulitengana na wazo la Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu anatuwazia, na ninachokusii katika jioni ya leo, usitokee ukabishana naye. Yaani unakuta mtoto anabishana na baba yake katika nyumba yake. Mungu amesema hapa katika nyumba yake fanya moja mbili tatu, alafu mtoto anakutunishia misuli hapa hapa, anakuambia mimi siwezi kufanya, na baba ambaye anaelewa kiboko kitatembea. Vipi kuhusiana na Mungu ambaye tunamuita baba, alafu anasema mawazo anayotuwazia ni mazuri, lakini hatumsikilizi tena. Tukimsikiliza sio kwamba tunapata kwa sasa, japo tunaweza tukazipata hizo baraka za kimwili kama alivyoahidi, lakini katika siku za mwisho tumaini la kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Siri kubwa ya mafanikio katika dunia hii na katika ulimwengu ujao. Mafanikio ni kitendo cha kwenda mbele zaidi na kuvuka vikwazo. Haleluya! Yaani, kama kuna kikwazo chochote ambacho unakiona kiko maishani, unafanya hivi kitu hakiendi, unaenda hivi kitu hakiendi, jana kama leo, leo kama kesho, tena leo inakuwa mbaya na inakuelekeza kwamba hata kesho itakuwa mbaya zaidi. Na anasema sasa, ili kwamba uweze kuitwa mtu aliyefanikiwa au maana halisi ya mafanikio ni kitendo cha kwenda mbele zaidi na kuvuka vikwazo, na hiyo ndio siri moja ya mafanikio. Kitendo hiki kinaweza kikawa ni kitendo cha kijeshi. Mfano, kama ni mwanajeshi anasema amevuka mpaka wa adui. Yeye ni mwanajeshi, hawezi kusema amefanikiwa kama bado wanapigana, alafu hakuna hajapiga hata hatua moja mbele. Kwa hiyo ukifanikiwa kupigana jeshini alafu ukaendelea kumrudisha adui nyuma mpaka akafika nyuma ukamrudisha, unasema umefanikiwa. Hayo ni mafanikio katika muktadha wa kijeshi. Lakini katika swala zima la maisha tulionayo ni ushindi au kupiga hatua kufikia ndoto au shabaha. Maana yake ni kwamba mzee wa kanisa Richard, ikiwa utaishi bila shabaha, ikiwa utaishi bila ndoto, njozi, na kikubwa, njozi yako isiwe katika dunia hii, njozi yako iwe kuurithi uzima wa nini? Hiyo ndio njozi kubwa. Lakini wakati unaikimbilia ile njozi, lazima uhakikishe lile kusudi Mungu alilokuweka nalo hapa unalitimiza, kwa sababu kila kitu kinahitaji nguvu ya pesa. Haleluya! Kwa hiyo ninaposema mtu ambaye anaenda bila njozi ya maisha, huyo mtu hawezi kuwa na uwezo wa kuokolewa, kwa sababu lazima uwe na lengo. Na ndio maana mara nyingi tumekuwa tukilalamika, oh, kwa nini jamani tunawekewa magoli? Oh, kwa nini conference inafanya hivi inakuja na magoli? Magoli yaje? Kwa sababu conference nayo inatembea kwa lengo na shabaha. Nataka niwaambie kama sio lengo lililokuwepo la miaka 3 ya kujenga ofisi conference, alafu wakituangalia sisi ambao ni duni, tunajiona kama tuko duni, lakini matajiri, wakituangalia sisi wanasema mtaji wetu uko tu hapo chini, lakini walikaa wakaweka lengo kwamba ndani ya miaka 3 tutakuwa na ofisi nzuri na ile pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anataka kujenga nyumba lazima aanze na shabaha kwamba nitabana matumizi haya na haya ili niweze kufikia hapa. Lakini mimi ninavyokusogeza katika hili lengo, nataka nikusogeze uende zaidi katika lengo la shabaha ya kiroho. Kwa hiyo lazima Uwe mchapakazi, lakini pamoja na kuwa mchapakazi uwe na malengo, ili hicho kinachokuja kiweze kufanya malengo makuu mangapi? Malengo makuu mangapi? Lengo la kwanza, kukuwezesha kuishi katika dunia hii, kuyapata maisha ya dunia hii, kukuwezesha kufanya kazi ya Mungu katika dunia hii. Lengo la pili, kuwa na hali nzuri ya kiroho, kuwa na tabia nzuri itakayokuwezesha kuvuka kikwazo kikubwa kuliko vyote vya kuingia katika uzima wa milele, kuvuka ng'ambo ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka jioni ya leo tujifunze shabaha hizi mbili. Shabaha ya kwanza, tuhakikishe katika maisha ya dunia hii tunaishi maisha ambayo sio ya kuchekwa, maisha ambayo sio ya kuombaomba, maisha ambayo sio ya kushindwa kufanya kazi za kanisa, ili kwamba kadiri tunavyozifanya tuwe na amani, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema, na amani hiyo ituvukishe katika tumaini la siku za mwisho kwenda katika uzima wa milele. Na hiyo ndio shabaha. Tusiwe kama hao unaosikia wanasema ukija kanisani utapata gari nzuri, ukija kanisani utapata pesa, ukija kanisani wanawaza tu vya hapa duniani. Kumbe malengo yako mangapi? Yako mawili. La kwanza kufanikiwa katika ulimwengu huu, na la pili uzima wa milele. Petro ndio aliyemkimbilia Yesu wakati fulani baada ya kuambiwa. Nilisoma historia fulani inasema Petro aliuliza uliza wale wa jamaa aliowaacha kule ziwani wanavua zile samaki, baada ya yeye kuanza kuambatana na Yesu. Anaona kila siku yeye na mguu na Yesu, mguu anachapa lapa na Yesu, anachapa lapa na Yesu. Siku moja akauliza, vipi jamani, wale wa jamaa tuliowaacha kule wasawa, wale wa jamaa wametajirika. Petro akamfuata Yesu akamwambia, tazama, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwangalia Petro, ukiangalia alichomjibu anamwambia hamjaacha vyote hata sasa. Kasome vizuri ile fungu. Yesu anaanza kumwambia, alivyompima tu Petro akamwambia hujaacha vyote, kwa sababu bado jamaa alikuwa anawaza mambo ya dunia. Lakini anasema ikiwa mtu ataacha vyote atapata mara 100 katika dunia hii. Lengo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mabano yako pale, ameandika pamoja na udhia. Udhia wa nini? Tutavipata kwa shida na taabu katika kuvitenda. Alafu cha tatu anasema uzima wa nini? Kwa hiyo mafanikio ya ulimwengu huu yameambatana na udhia wa kazi na jitihada kubwa na kutoka jasho, alafu baadaye unarithi uzima wa nini? Kwa lazima uvuke vikwazo, utoke kikwazo cha mwaka huu uende mwaka kesho, ukiwa unaangalia nyuma unasema kwa kweli mwaka huu nimevuka, lakini nimenunua kiti. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu nimevuka, lakini nimetoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Ndio maana nimekuja ili tujifunze pamoja. Mwaka huu nimevuka, lakini kwa kweli katika hichi kibweta kuna pesa yangu iko pale. Vikwazo vinavukwa. Kama mngekuwa mjaweka hichi kibweta, hamjavuka kikwazo. Hilo jukwaa hapo tayari umevuka kikwazo kidogo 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 kidogo. Usikubali kupiga mark time kurudi nyuma, songa mbele, ndio njia ya kufanikiwa. Maana ya mafanikio ni kitendo cha kwenda mbele zaidi na kuvuka vikwazo. Mbili, ni kitendo cha kijeshi kuvuka mpaka wa adui. Tatu, ni ushindi wa kupiga hatua kufikia ndoto au shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, mafanikio hayapatikani bila jitihada, masumbufu na vita. Vitu vingapi? Usikubali kukaa. Yaani lazima kuwe na jitihada, kuwe na masumbufu, alafu kuwe na vita. Ndio Yesu anamwangalia Petro, anakuja anamwambia, Bwana, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yesu anamwambia wale walioacha vyote wakanifuata watapata mara 100 katika dunia hii pamoja na udhia, kisha zaidi sana uzima wa nini? Wa milele. Kumbuka tunazungumzia vitu vya muhimu katika maisha ambayo sasa tunaenda kupambana nayo. Hakikisha unacho cha kufanya. Mimi nikikaa mahali lazima nipate cha kufanya. Nakumbuka nilienda chuo cha Bugema nikapambana pale, nikaona pale nilikokuwa nimepanga hamna cha kufanya. Mimi si muumini wa kwenda kununua mboga sokoni.
Nilichukua mifuko nikaweka udongo, nikapanda mboga, nikaanza kuvuna mboga zangu. Lakini nilivyoanza kufikiria fikiria, nikasikia bana, kuna Waganda huku wanatoa mashamba ya kulima. Nikaongea na Mganda mmoja hivi akaniambia ni kwa muda wa miaka 3 nitakupa eka yangu moja, lakini kwa 150,000 ya Uganda. Nikailipa. Nimelima Uganda, nimevuna maharage Uganda. Ninasoma, ninalima na hamna kilichoharibika. Yaani kila fursa unayoiona maishani inabidi uifanyie kazi, usiache tu ikapita hivi. Na watoto hapa, kadiri tunavyoishi maisha ya kizembe, wao nao pia watayangalia, watayarithi. Lakini kadiri tunavyopambana na hivi vitu, wao nao tunawashirikisha katika kuvipambania, wakikua watavipambania. Bwana Yesu asifiwe. Tusilee watoto ambao ni mayai. Ili kupata mafanikio, tunapaswa kufuata njia zote ambazo Mungu ameshauri, na hizo njia kila mmoja wetu anapaswa kutafuta mbinu halali za kufanikiwa. Mungu atakachokidai katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna time period, yaani toka ulivyotoka tumboni mwa mama yako mpaka pale ambapo unashuka kaburini. Utaanza kudaiwa pale ambapo akili yako imeanza kujitambua mpaka wakati unaingia wapi? Huo ni muda. Ndio maana tunasema kwenye uwakili tuna kitu kinachoitwa nini? Muda. Uliutumiaje huo muda toka ulivyopata akili? Kama huyo binti hapo, huo muda wake sasa ameutumiaje mpaka wakati atakapofikia mwisho? Hicho ndio kitu Mungu atakachotudai. Kwa hiyo lazima tujue kutumia muda. Hata hivyo, si wote watakaofanikiwa miongoni, bali ni wale wenye bidii. Wengi huishia kufeli katika darasa, hawamalizi elimu. Wengi hushindwa kufikia malengo ya kifedha, kijamii, kimaisha katika ujumla wake. Usije na kigezo kwamba mimi sikuweza kumaliza elimu, mimi sikuweza kusoma. Ukishamtegemea Mungu ataanzia pale ambapo wewe ulishindwa, na hapo ndipo atakapokuinua. Hata wale wanaojivunia watakuona wewe ni wa muhimu. Mungu hajawahi kumuumba mtu yeyote kwa kusudi la kushindwa. Weka bidii katika kazi za mikono yako. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa mfano wake alimuumba, alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi Mungu alikowahi kufeli? Kufeli katika kufanya kazi ukashindwa kuleta matoleo kanisani, umeharibu sura ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu Mungu sio ombaomba, na Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake. Na hapo hajasema ameumba tu mwanamme, ameumba mwanaume na mwanamke aliwa. 1:27. Kufeli katika maisha ni kutoiwakilisha vizuri sura ya Mungu katika maisha yetu, kushindwa kuisikiliza sauti ya Mungu, kufanya kile alichotaka tufanye, ni kulifelisha kusudi la Mungu katika kutuumba, na hivyo ni kuyaharibu mawazo ya Mungu katika maisha yetu. Hebu soma.
Nasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Mungu aliwaumba kwa mfano. Kwa hiyo sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa nani? Alafu anasema wote tumeumbwa na tumewekwa muhuri wa Mungu. Tumeumbwa kuwa watawala, tumeumbwa kuwa mameneja, au kwa lugha rahisi ni procreators, ni kufanya kazi ya kushirikiana na Mungu katika kusimamia uumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa utaishi katika dunia hii ukashindwa kusimamia vile Mungu alivyokupa watoto, mke, mume. Ngoja niwaambie kina mama, wewe umepewa kumsimamia mume wako, mume amepewa kumsimamia mke wake, alafu ninyi wawili, wewe na mume wako, mmepewa kuwasimamia watoto wenu, lakini pia mmepewa kutawala.
Na kusimamia vitu vyote vilivyoko katika dunia hii na kuvitiisha kama jinsi ambavyo tuliwahi kujifunza wakati fulani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapoishi katika ulimwengu huu tunaishi kama watawala, tunaishi kama mameneja, tunaishi kama mawakili wa Mungu kwa viumbe wake wote aliowaumba. Na Mungu ana mpango madhubuti kwa kila mmoja wetu na yupo pamoja nasi. Ndiyo maana katika siku za mwisho hakuna mtu atakayekwepa agizo la wale watu watatu, aliyepewa talanta moja, aliyepewa talanta mbili, aliyepewa talanta tatu. Hatufanani katika maisha, hatufanani katika vipato, lakini wote tumepewa vitu vya kufanya, na vitu hivyo Mungu atadai. Haleluya! Mungu atadai, atadai. Kama amekupa talanta moja, ataitaka hiyo talanta yake. Kama amekupa talanta mbili, atataka hizo talanta zake, na kama amekupa zile tano, atazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana Mungu anakusudi naye. Wale watatu wale waliopewa kazi, Bwana akasafiri, hao wote tuko hapa kanisani. Sasa kuna watakaozika talanta watakutana na hukumu ya Mungu. Kuna watakaoenda kuzalisha watakutana na promotion ya Mungu. Tena Mungu anasema lugha nzuri sana, umekuwa mwaminifu katika vichache, nitakuweka katika vingi, katika usimamizi wa vingi. Ingia katika raha ya Bwana. Kutotumia sura ya Mungu uliyoumbwa nayo katika kuyafanya anayoyataka ni kuharibu sura yake katika maisha yako, na ukishaiharibu sura ya Mungu na yeye atakuharibu. Kwa hiyo simama wima leo usiku, jiulize, nimeumbwa kwa kusudi lipi? Ili hilo kusudi ukalifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale anasema nimewaumba kwa mpango na nawazia mambo mema. Tofauti kubwa kati ya wale wanaofanikiwa na wale wanaoshindwa iko hapa. Sasa hii naomba mnisikilize vizuri. Tofauti kubwa kati ya wale wanaofanikiwa na wale wanaofeli iko hapa. Tumeshindwa kufahamu mpango wa Mungu na ajenda yake katika maisha yetu. Haleluya! Mzee wa kanisa, mpango wa Mungu na ajenda yake katika maisha yetu. Sasa wewe unazo ajenda zako tu, lakini yule aliyekusababisha uje anaumia kweli, kwa sababu kile alichokuletea hukifanya. Umenunua pikipiki, kila siku ina noki, haifanyi kazi, utahangaika nayo tena, unapaki. Ndio maana ukimsoma ni nani yule, ni Yoeli au ni nani, anasema nimeweka timazi katika ukuta wa Israeli, sitaipita tena Israeli kamwe. Timazi ni kile kikobiro kile cha wajenzi wanachojengea, na kile kazi yake ni kupima unyoofu wa ukuta. Na tulishaambiwa kwamba dunia yetu imeumbwa. Ukisoma vizuri Biblia inasema Kristo ni msingi na sisi ni mawe yanayojenga pembeni. Kwa hiyo mjenzi ambaye ni Mungu anakushape kwa kobiro, anakugeuza ufai, anamrushia saidi ya fundi, anachonga chonga, unaletwa unageuzwa geuzwa kwenye maombi kama haya, ufai, tupa, lete tofali lilonyoka, linawekwa hapa. Ndio hiyo ile anachokisema hicho. Kwa hiyo lazima tuishi katika ulimwengu huu tukijua ajenda ya Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yetu, na liko wazi: enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, na kisha muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lazima tufocus katika kuhubiri, na wakishaamini basi tuwabatize ili waweze kuingia katika ushirika pamoja na Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili, hawa wameshindwa. Mtu yoyote anayefeli katika uzima wa milele ameshindwa kuelewa ajenda ya Mungu katika maisha yake, ameshindwa kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yake. Mbili, anasema tumeshindwa kuendana na ajenda zake na kupoteza dira Ya kusudi la kuumbwa kwetu. Naomba nirudie nisome vizuri hapa. Kinachosababisha sasa tufikie hatua ya kukataliwa na maisha yetu kutokwenda vizuri na kufeli katika kuokolewa, anasema tumeshindwa kuendana na ajenda zake na kupoteza dira ya kusudi la kuumbwa kwetu. Na jambo la tatu, tunashindwa kugundua kuwa tunapata mafanikio tunashindwa kugundua kuwa kupata mafanikio ni mapambano. Hivi tunaomba nivirudie. Mnaonisikiza, hebu nyosheni mkono. Kwa nini watu hawafanikiwi leo? Namba moja, wameshindwa kufahamu mpango wa Mungu na ajenda zake katika maisha yao. Namba mbili, wameshindwa kuendana na ajenda za Mungu. Namba tatu, wamesahau kwamba kufanikiwa ni mapambano. Vitu vingapi? Vitatu. Kusudi la Mungu kwa Yusufu lilianza kuonekana mapema kabisa baada ya Mungu kuona kwamba ndani ya moyo wa Yusufu kuna hekima, akamwonyesha njozi ya masuke mengine yameinama na la kwake limeinuka. Unaweza ukawa una hili wala lile, alafu Mungu akashusha mpango wake ghafla kwako, pap. Ndoto sio za kupuuzia, njozi sio za kupuuzia, wala yale mawazo yako unayowaza ukihakikisha uko sawa na Mungu sio ya kupuuzia. Yusufu aliyafanyia kazi, kwa sababu mara nyingi Yusufu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu anayemwomba Mungu, alikuwa ni mtu anayemsikiliza baba yake akimwambia mambo ya Mungu. Aliufungua moyo wake, alafu Mungu akaamua kuutumia. Na Mungu alivyoamua kuutumia ule moyo wake, kwa sababu Yusufu hakuuchafua. Angelikuwa ni kijana wa leo, ningesema ni kijana ambaye hajamjua binti. Angelikuwa ni binti wa leo, ningesema ni binti ambaye hajamjua mwanaume. Yusufu alikuwa amenyooka wima kabisa, na katika kunyooka kwake Mungu akauona ule moyo wa Yusufu ulivyo wazi kama karatasi, akaamua kuweka kusudi lake kwenye moyo wa Yusufu. Swala la jinsi ambavyo Mungu anaweza akakugawia wewe mali, anaweza akakugawia fedha, anaweza akakugawia vitu vingine, hilo ni la Mungu. Wewe unachotakiwa, angalia pozisheni yako na mahusiano yako na Mungu, na msikilize Mungu kwa kile alichokupangia. Usiangalie mbona huyu kapewa gauni zuri, mimi sijanunuliwa. Unaanza kujenga manunguniko. Manunguniko yanakutoa kwenye uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu unasababisha shetani anakuja kukaa. Ndio maana wazo linatoka, huyu kwa kuwa anapendelewa sana, tumuue, tumuuze, kwa sababu wameruhusu manunguniko katika mioyo yao, alafu shetani amewatumia. Na Yesu anasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo, anawapa wazo la kumuua ndugu yao, wakati moyo wa ndugu yao ni mweupe na hauwawazii mabaya, na kwa sababu hiyo Mungu ameamua kumtumia. Ukitaka kutumiwa na Mungu katika maisha yako, jitahidi kuwa vizuri katika jinsi unavyowawazia wengine. Ukianza kuwa na wivu na kuonea wivu, na saa nyingine ukimwangalia mtu moyo wako unakasirika, huyo ni shetani anayefanya kazi kwenye moyo wako. Huwezi ukapata mafunuo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye mafunuo alipoyapata Yusufu yakaingia kwenye moyo wake, yeye anawasimulia tu kama kawaida, lakini baba yake akamwambia, ina maana wewe, alimkemea, ina maana unataka kutuambia utakuja kunitawala mimi na ndugu zako? Kwa hiyo kuna wakati ambapo ukiamua kukaa katika mstari kuangalia tu ya kwako bila kuangalia jirani yako, Mungu atakuwezeshea hapo hapo. Alafu usiwe na kiburi tena, uwe na moyo mzuri sana. Ukisikia mtu amepandishwa cheo usijisikie vibaya, we mwambie na wewe sijinenee moyoni, zamu yangu inakuja. Kamshike mkono, mkumbatie, sio kinafiki, mkumbatie vizuri kabisa, zamu yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unakwenda. Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, ile roho ya Mungu ambayo tayari ilikuwa ina maskani ndani ya Yusufu, na ile roho ya shetani iliyokuwa na maskani ndani ya ndugu zake. Ile roho ya Mungu ndio iliyosababisha Yusufu akatolewa kwenye kisima, akauzwa kwa Waishmaeli, akaenda mpaka wapi? Misri. Na amefika pale Misri, anakabidhiwa kwa Potifa, na anapofika kwa Potifa, Mungu anamneemesha. Kwanza ni kijana mzuri wa uso, mzuri wa sura, lakini mzuri wa tabia, ndio kanachipua ka kijana. Mwisho mke wa Potifa naye, shetani anajua kuwatafuta watu, na nataka kukuambia kila utakapokanyaga shetani yupo. Kuliko Yusufu atende dhambi, anavua joho, anakimbia. Ukishaelewa kwamba moyo wako ukishausafisha, Mungu akikaa hapo ndani, utavuka vile vikwazo tulivyovisema vyote. Ndio hii inayompata Yusufu. Vikwazo vinavukwa, vikwazo vya kushushwa kwenye kisima na kuuawa vinavukwa, kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe, anakuwazia yaliyo mema. Kwa Potifa pale ambapo sasa kwa hiari yako unaweza ukajikabidhi kwa shetani ili shetani ukabate na roho wa Mungu aondoke. Sasa nikimkubalia huyu mama tayari roho wa Mungu ataondoka, alafu shetani atakuja kuchukua nafasi. Akamwambia hilo hapana, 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 hapana. Anakimbia, akamwachia linguo mkononi. Alivyomwachia lile linguo mkononi, mama akaona sasa huu ni msala, mume wangu akijua ndoa yangu imeisha. Akapiga yowe. Watumishi wake wanakuja wale wa mke wa Potifa, anasema huyu kijana mtumwa mmeniletea hapa alitaka kunibaka, angalieni mpaka ameniachia nguo amekimbia. Potifa alipoletewa hiyo taarifa alikasirika, lakini Mungu akamlinda. Alivyokasirika akasema huyu ni gerezani, tupwa gerezani. Yusufu alivyotupwa gerezani, huyu mtoto wa watu, kusudi la Mungu liko wapi? Anaongea na Mungu. Na mimi nataka kukuambia ni kwa sababu tunachanganya mafaili hapa, tunadaiwa zaka na sadaka hapa, tunadaiwa huko mtaani tuna tabia zetu hazisomeki. Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali pamoja na yule mwovu, na hivyo ndio maana vitabu vyetu Mungu hawezi kuvisoma vizuri au kuviachia visomwe vizuri, na hata ukimlilia Mungu anashindwa kujibu maombi yako kwa sababu umemchanganyia mabwana wawili, na Biblia inasema huwezi ukatumikia mabwana wangapi? Ndipo akiwa kule gerezani bado anang'aa kule gerezani, kiongozi wa lile gereza akamchagua Yusufu kuwa mnyampara kwa watumishi wote. Yusufu akachaguliwa kuwa mnyampara, akawa kiongozi wa wafungwa. Na ghafla wakaletwa watu ambao walikuwa ni watu wakubwa sana, ambao walikuwa wanakaa ikulu ya mfalme, ni mnyoshaji wa mfalme, lakini pia yule mwoka mikate. Wakafanya kosa, wakaletwa gerezani. Wakiwa gerezani wakaota ndoto. Walivyoota ndoto, ndoto ikawaumiza katika hali iliyokuwa mbaya kabisa, na ndoto ikiwa imewaumiza namna ile, ndipo Yusufu akawaona akawagundua, kwa sababu ndani yake kuna roho wa Mungu. Na alivyowagundua kwa sababu ndani yake kuna roho wa Mungu, akawauliza mna shida gani? Wakamsimulia zile ndoto. Yusufu akazitafsiri kwa sababu anaye roho wa Mungu ndani. Kumbuka mwanzoni wakati anaota ndoto yake hakuweza kuitafsiri kwa sababu ndo alikuwa anaanza kubeba kusudi la Mungu. Lakini sasa amefika gerezani, Mungu amekuwa muwazi kwake zaidi, anaanza kutafsiri zile ndoto. Yaani huwa namuomba Mungu anisaidie niweze kuwa kama Yusufu, niyaondoe matakataka yote kwenye moyo wangu ili niweze kuongea na Mungu kama Yusufu alikuwa anaongea naye. Lakini dunia imejaa mambo mengi yanayotutatiza, mara hapo umekasirika, mara umetibuka, mara umeenda hivi. Lakini nataka nikwambie, kwenye changamoto yoyote ukimshirikisha Mungu unatoka. Na kijana alivyowatafsiria zile ndoto zote zikatokea kama alivyotafsiri, ikawa ndio gia ya yeye sasa kutoka gerezani na kwenda kuwa waziri mkuu wa wapi? Wa Misri. Mfalme anamwamini kuliko kitu kingine chochote, mpaka anampa pete. Na mfalme anasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu? Unajua Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote akakutafsiria. Ikiwa kweli umekaa mwaka mzima hamna mtu hata amekuja kazini kwako na kuambia, lakini wewe ni mtu wa Mungu, hayupo.
Bado inabidi urudi ukajipange vizuri. Huyu ni mpagani, mwabudu miungu, amesikia maneno ya hekima kutoka kwa Yusufu na anamwambia tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu? Alafu mfalme anaendelea kukiri, mimi pamoja na watumishi wangu si kitu, ila wewe sasa ongoza hii nchi. Yaani uaminifu wetu ukianzia hapo hapo kwenye matoleo na tukaanza vingine, utaishia kuwa vile ulivyo. Jamani, sijui naeleweka hapo. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Subscribe kupata vipindi vyetu, bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.